Ya, lengo la sisi kufika hapa ni kujumuika na watoto wetu hao ambao wana changamoto ambayo baadaye madamu atatuambia kwa wale ambao wamefika kwa mara ya kwanza leo kwamba hiki ni kituo kinahusiana na nini, kinaitwaje na nini na mengine yote atakuja kujaelezea. Lakini kabla ya kusikia hayo, tusikie neno kutoka kwa CEO wetu Alhaji Majogoro kwa kifupi, kwa nini kimekuwa kituo hiki. Kwa hiyo atatuelezea na malengo pia ya kufika hapa siku ya leo atatuambia, alafu baada ya hapo nitamkaribisha madam atatuambia kituo kinahusiana nini na mambo mengine kama hayo. CEO, karibu.
Ya, asante sana. Cha kwanza ni utaratibu ambao tumejiwekea kusaidia wale ambao okay. Naitwa Alhaji Majogoro, ni CEO wa klabu ya Pamba. Leo tumefika hapa katika kituo chetu hiki cha kulelea watoto yatima na wenye changamoto kwa ajili ya kuwapa kile kidogo tulichokuwa nacho kama utaratibu wetu wa kurudisha katika jamii vile ambavyo tunakuwa tunavipata. Tumefanya hivi kwa sababu tunaamini watoto hawa ni wana uhitaji na wanahitaji msaada wetu sisi ili waweze kukabiliana na changamoto ambazo zinawakabili. Lakini pia ni kuhakikisha tunasaidiana na wamiliki wa kituo hiki kuweza kuhakikisha kwamba watoto hawa walioko hapa wanapata malezi kama ambavyo watoto wengine walioko majumbani wanapata malezi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu wa kituo hiki kuwapa furaha na faraja watoto hawa, na wao wasijione kama wametengwa na jamii, waone ni miongoni mwa watoto kama watoto wengine. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, tunatoa wito kwa watu wengine ambao wana uwezo wa kufika hapa waweze kufika kwa ajili ya kusaidia malezi na ukuaji wa watoto hawa. Watoto hawa wanatuhitaji sana kuliko sisi tunavyofikiria. Lakini pia ifahamike kwamba sio mpaka uwe na vitu vingi, kitu kikubwa sana ili uweze kufika kwa ajili ya kuwatembelea watoto hawa. Chochote ambacho uko nacho unaweza kufika. Hata kama huna kitu, kitendo cha kufika kwao na kukaa kuongea nao inawapa faraja na inaonyesha kabisa kwamba nje huko kuna watu ambao wanawathamini. Kwa hiyo watu wote waweze kufika, waweze kusaidia, wawape chochote walichonacho watoto hawa na wao waweze kuishi kama watoto wengine wanavyoishi majumbani. Kwa hiyo ni mwendelezo wa jambo hili, tutaendelea kulifanya na lengo ni kuhakikisha kwamba watoto kama hawa wanafikiwa na watu wengi zaidi, kwa sababu tunajua ni mzigo mkubwa sana wa wamiliki wa vituo hivi ambao wengi wao unakuta hawana funds za kuendesha vituo kama hivi. Basi ni jukumu letu kama jamii kuhakikisha kwamba tunawasaidia na tunafika kwa ajili ya kutoa chochote tulichonacho ili kuwasaidia malezi ya watoto hawa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Assumpta Ngatunga, ni mkurugenzi wa kituo hiki cha Foundation Karibu Tanzania. Taasisi yetu ilianza kufanya kazi tangu mwaka 2007 mpaka sasa, na mpaka sasa tumeokoa watoto 892 ambao wameishi ndani ya kituo, lakini kwa leo hapa watoto wako 20 ambao 10 wako nje, lakini hapa sasa hivi wako 20 au 10 tunasema wako nje ni ambao wako madarasa mitihani, wako shuleni. Tunashukuru sana timu ya Pamba Jiji kwa kuja kututembelea na kutusaidia mahitaji mbalimbali, lakini sio mara ya kwanza, ni mara nyingi wanafika mara kwa mara, wanafika hapa kituoni. Hivyo tunaomba na timu nyingine waige mfano wa Pamba FC kwa kuja kututembelea, na tunashukuru sana kwa sadaka zao, na kama alivyosema kiongozi wetu kwamba kituo kina mahitaji mengi, lakini sisi kwa mahitaji ambayo mmetoa mnaweza mkaona ni kidogo, lakini ni kingi. Mahitaji ni mengi kwa watoto wa kituo kama tunavyosema, vyakula, matibabu, watoto wana mahitaji mengi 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 sana. Na nyinyi ndio wadau wetu wa mara kwa mara, hivyo tunaomba na wadau wengine waige mfano kutoka kwa Pamba Jiji kama walivyofanya, maana hao ni mabalozi wetu. Lakini pia kwa kuniona kwamba nimesema tuna mahitaji mengi sana, tulipo tumepanga, tunahitaji kodi, tunahitaji vyakula, tunahitaji matibabu kwa watoto na mavazi pia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kutembelea. Mungu awazidishie pale mlipotoa. Asanteni.
Kwa niaba ya wachezaji wa Pamba Jiji, kwanza sisi wenyewe tumefarijika na tumefurahi kujumuika na nyie katika kituo hichi cha Karibu Foundation Tanzania. Tumesikia changamoto mnazopitia.
Lakini sisi tunaahidi tutakuwa pamoja na nyie bega kwa bega. Kila tutapopata muda tutajaribu kuja kuwatembelea. Mnawapitia, yanapitia sio nyie tu, wanapitia wengi. Mimi na imani Mungu atawasaidia. Sisi tunachoahidi tutakuwa pamoja na nyie. Kila tunapopata nafasi na muda sisi tutakuwa tunakuja kuwatembelea na tutawaombea. Naomba na sisi mtuombee ili tufanye vizuri, tupate nguvu ya kuja kila siku. Sawa, mtuombee. Tunawapenda eh.
Kwa majina naitwa Godfrey Christopher. Nimefurahi sana nyie kuja kututembelea wachezaji pamoja na wengine pia. Tunashukuru sana kwa zawadi mlizotuletea, na kupitia zawadi hizi Mungu akawabariki, akawafungulie milango ya ushindi katika timu yenu,
Amen.
mkaongeze sifa katika mkoa wa Mwanza.
Amen.
Nashukuru pia kwa mlichokitoa hiki, na Mungu akawazidishie kikae kikubwa zaidi ya hiki. Nasema asante na kukushukuru Mungu.